Matayo mambilo Ukasha ibn Muhsin, ud'u Allah an yaj'alani minhu, ay katika 70,000 yadkhuluna aljanna. Matayo tulube kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye kwa kaka 70,000 au kutungo janani. Na kuinzani tena hapa, yani faida zimo katika hiyo hadithi hiyo, jawazu talabi du'a min alghair, kwaye muntu hujuza kutuluba dua ka mtu mwingine. Tena isa maulamai wa khilafeni, yani قول الجمهور hadire, yani muntu hujuza kwaye na kutuluba dua ka mtu mwingine. Tambe dalili yao tena, hii dalili hadithi, hii hadithi Ukasha ibn Muhsin mataye tulubilo dua ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye mambilo Mtume Umari, mataye mambilo ijenno Sayyidina Umar radhiyallahu anhu na aina kuvuko umra mambile, yani la tansaina ya ukhayyana min du'aik, sichiri wale na asikishkabila karka du'ayo. Tena maulama wa hadire chiwaye muntu yani mene muntu yani ni ghafili tana kulomba dua jisaye kuminfa ye na kifa nafsiye kumwambia muntu oyo chilombele dua kasana hata muntu chiwaye lombele dua na muntu mlombele mtu mwingine uko malaika humwambia wala kamithul nawe na jisa hiyo dua ya amsobelo muntu oyo nawe na ulamna hiyo mbie isa tena kakasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam mambilo Sayyidina Umari la tansana yani min salih duaik, yani da'watu almuslim li akhihi fi dhahr alghaib mustajab. Muntu chuwaye mduilile muntu menziwe naye hata tamfarama mathalan ukada Allahumma moja mtu fulani dibu galile moja mtu fulani pe khairi moja mtu fulani wanaye mujitu fanye zibari mataina mlombeo mtu walalio dua naye haisi dua hiyo mbele huwa ni mustajab ya kanda. Ya pili na malaika takambila nawe nayo dua lamna hiyo na yawe mlombelelo mtu oyo nawe nawe lamna hiyo tambie. قولي ya pili ahlul ilm hadi la yushra'u talabu ad-du'a min al-ghayr illa idha qasada naf'a nafsihi wa ghayrihi, yani matawe taktulubuka mtu mwingine kulumbula dua kingine zakakuni yani qasdio kimfa nafsio naye kumimfa mtu oyo. Ndio hiyo ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, yani nakonyezani nakada Mtume sallallahu alaihi wasallam ataye tulubilo dua ka Sayyidina Umari kusudile jisio kwaye kumimfa Sayyidina Umari na kifa nafsiye tambie kakasajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam tulubilo dua. Lamna ya kanda mtu kutuluba dua talabu dua yani liamrin am min almuslimin, yani kuwaye muntu kuambila yake maislamu wanayodibu walombele dua mathalan kuma muntu kuwaye ni muntu salihi mambie islamu wanayodibu kulombela dua hiyo haidibu chintu ujuza jisa o arabi o ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kujibu khutba hadiye Mtume chilombe mujitu na chilechele mvula tumelombe mujitu lese mvula yani watu wote wanakumanfaatila sio wewe peke wanakumanfaatilo tambie hiyo hujuza hiyo haidibi chintu hiyo. Lamna ya pili kumutu kutuluba dua linaf'i alghair, mathalan kuya kukambila mlombele dua yake mtu fulani hakadiri tambe na mujitu na mpoza hiyo nayo haidibi chintu hiyo hujuza naye chwaye mtu ana mtu fulani shekhi fulani ambaye shekhi mtu fulani hakadiri takriban usbu'i nyumbani hakadiri mlombele dua mujitu na afia hiyo nayo hujuza haidibi chintu. Mbili ya tatu mtu kutuluba dua limaslahati nafsihi wa lighairihi tambe yanfa nafsihi wa dua yani kwaye yani manfaa ya nafsi kumona mathalan mtu ni ghafili halombi badua mambe wala badua jisawe kumimfa ye nafsiye na kimfa nafsiwe kwa yani malaika kwa dawalaka mithlu hiyo nayo hadi bichintu hujuza mtu kubaye kana jisio kufanya yani kutuluba dua.
Lamna yani yatlubu dua min alghair lilghair, tambe nayo haidibishintu hujuza kwa kutuluba dua mtu mwingine naye kulombelowa dua hiyo nayo tambie hujuza. Tena lamna ya tano mtu kutuluba dua limaslahati nafsihi, kifa nafsiye tu bas, kifa nafsiye tu, hiyo maslahati nafsi hiyo ndio baadhi ulama hadi hiyo ni madhumumu, sulowe mtu kwaye nafanya jisio kasani hada awalan tamonyesha o muntu kwaye kuzidawe ka khair, yani tambe kaksa jisio kutuluba dua ambo kufanya tawakkuli kana be kumlata mujitu kenda kutosha, yani muntu oyo tu dua yatakinfo hiyo na kizoa. Masala ya pili katika hadithi hii ya asish bislo yimo ya hadithi Ukasha ibn Muhsin, hukmu tadawi, mtu kufanyiza ruhu dawa, mtu kufanyiza ruhu dawa kasana hadahum alladhina la yastarqun wala yaktawun wa ala rabbihim yatawakkalun, hizo zote ni dawa. Mtu kufanyiza ruhu dawa mbele dawa ni lamna mbili, chintu cha haramu kufanyiza ruhu dawa ka chintu cha haramu na chintu cha mubaha, yani chintu cha mubaha mathalan, yani fanyiza ruhu dawa ka mathalan ka khamri au ka khinziri, jawabu jintu haramu fanyiza ruhu dawa hiyo. Tena maulama wa khilafeni kwa kauli mbili. Kauli hadire haijuzi mtu kufanyiza ruhu dawa ka chintu cha haramu, haijuzi, ni haramu. Kasani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye tadawu ibadallahi tadawu wala tatadawu biharam, yani watana mujitu fanyiza ruhu zinu dawa, lakini sifanyilizeni dawa ka chintu cha haramu. Na hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi inna Allaha lam yaj'al fi shifai ummati fi ma harrama alayhi, yani mujitu tafanya dawa chintu cha yani fanyizo mujitu subhanahu wa ta'ala haramu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalili hiyo yao ni jisio. Watu wengine Abu Hanifa hadire, Abu Hanifa hadi hujuza mtu kufanyiza ruhu dawa ka jawabu ya haramu, na hii dalili ya hadire isa na kuonawe mtu chiwaye na mdirshe dibu wene chintu maiti hapo, maiti hiyo huja wala haji huja jisaye kubadbalisha nafsi, ima chiwaye na kuja bakhti hiyo wa ima takufa nini tena takfanyo nitakuwa ni wajibu kuwaye na kuja bakhti hiyo kubadbalisha ruhu na jisio naye chiwaye mtu hakadiri tena yaye kubadbalita ila kufanyiza dawa ka chintu cha haramu, idhan huwa naye wajibu kufanyiza chintu hiyo cha haramu. Dalili hiyo dalili ya Abu Hanifa, lakini dalili hii yani fihi nadhar kasana hada min jihatain. Jiha ya kanda wa muntu awalan chiwaye isa na kufakandala wene bakti na kuja chiwaye jile bakti sina uyaqini kwa muntu oyo takubadbala tahafi tambile, lakini isa chiwaye fanyize ruhu dawa nayo yaqini 100% kuwawe takpata takpola na maradhi hiyo tuna yaqini tambile, tuna yaqini kwa kuwawe takpola kamaradhi hiyo ka ichintu hicho hiyo ni chintu yani ni chintu yani sio chintu yani maakuli 100% kwa kuwawe ije, lakini ama hii ni 100% kwa kuwawe takubadbala. Ya pili hii nanko omuntu na kujobakhti huwa ni wajibu ba kujabakhti kachiza kijisaye kubadbalisha nafsi ni wajibu chilata takinga dhambi ba yaksana hada yaqini ka kuwaita takubadbalisha ruhi. Ama ije muntu kufanyiza ruhu dawa, aslan muntu kufanyiza ruhu dawa sio wajibu, nambile sio wajibu. Isa tena kauli mbilize ni lamna hiyo. Ya pili tena hal yajuzu muntu kufanyiza ruhu dawa kachintu mubaha sio haramu? Nambile hiyo nayo maulama wa khilafeni nayo, nambile maulama wa khilafeni nayo. القول الأول هديلة ni mubaha, yani hujuza muntu kufanyiza ruhuye dawa jawabu chintu ya mubaha sio haramu, hujuza. Hiyo madhhabu Abu Hanifa na Malik. Tambie Hadi muntu ni mubaha kufanyiza ruhu dawa cho chintu dawa hiyo ni mubaha aidi bichintu. Kauli ya pili hadila ni mubaha muntu yani hujuza kufanyiza ruhu dawa kachintu cha mubaha, lakini tarkuhu afdal, kuwaina kulata kachiza kufanyiza ruhu dawa hiyo ndio afdali. Tambile hiyo tena ni madhhabu ya Imam Ahmad wakhtarahu al-Imam an-Nawawi. Tambile kasani hada hadi لأنه أقرب إلى التوكل إلى الله جل وعلا. Tambile ni karibu ni tawakkul ila Allah. Nako واستدل hadithi muke oyo walikojisuhato millo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambe Mtume yani muhusuhata mrombe mujitu nampa afia. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile chiwawe na sula takulombela dua takpozua maradhi hiyo yote takuondoka. Chiwawe na sura sawarata na janna isa tena omuka de taksawarata tambi taksawarata. Idhan yodi mubaha mtu kufanya dua tarkuhu afdal, kwa aina kulata ni afdal kaza kufanya ruhu da. Hiyo naona madhhab Imam Ahmad واختاره الإمام النووي رحمه الله. Kauli ya tatu hiyo mtu kufanya ruhu ya dawa kama mubaha ni mubaha, lakini afdhali kwa aina kufanya afdhali kwa na kufanyiliza ruhu ya dawa. Hiyo nayo ni dalili yao hadithi ya sita hadilo inna ibadallahi tadawu wala tatadawu biharam. Tanamujitu fanyiza ruhu zinu dawa lakini sifanyilizeni kachintu cha haramu. Tambie hiyo nayo ni kauli ya tatu. Kauli yani mtu kufanyiza ruhu ya dawa ni sunna ba mustahab. Dalili yao nayo ibadallahi tadawu wala tatadawu biharam. Alqaulu alkhamis, kauli ya tano, mtu kufanyiza ruhu ya dawa ni wajibu, ni wajibu. Dalili yao mujitu hadi wala taqtulu anfusakum, esubleni ruhu zinu, wala tulqu biaydikum ila tahluka, singizeni nafsi zinu katika tahluka. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ibadallahi tadawu wala tatadawu bilharam. Lakini Imam Qadhi Iyad naqala ijma'an ala adam alwujub at-tadawi, yani tabi Imam Qadhi Iyad ko adai ko ijma'i ko so wajibu muntu chwa qadir kwanza ruhuye dawa. Naqala Sheikh al-Islam Taymiyyah la a'lamu ahadan min as-salaf awjaba at-tadawi. Hadith Sheikh al-Islam hadi si واحد karkama salafu wala silam bele kwa moyo fanyize wajibu muntu kufanyiza ruhuye dawa. Nanko lese qissati almar'a muke oyo ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile mahusuhata yani ndombela mujitu yani na mpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile chwano swakula mbo kawao ni wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfanyize khiyari kamambile kanao ni wajibu mtu kufanyiza ruhu dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam sikampe khiyari sikamwambie kwa na sura ta kulomba dua taposichi na yakini kwa Mtume chilomba dua chumlombela muko oyo dua kwa muko oyo takpola da maradhi hiyo yakini tamushaka hiyo. Tena kawayo ni wajibu muntu chuwaye hakadiri kufanyiza ruhu ya dawa nakhpola kawayo ni wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwambie muko oyo chuwawe na sura sawarata na ujanna chuwawe na sura kulombela dua yani ijenino pozua maradhi hiyo. Kauli ya sita ahlul ilmi hadile atadawi yokmutu kufanyiza ruhu ya dawa chuwayo yani muntu nayo yaqini kakuwaye chuwaye fanyilize ruhu dawa kakuwaye takpola na maradhi hiyo tambie hapo tena hadila huwa wajibu, ni wajibu kufanyiza ruhu dawa hiyo. Ikhtarahu tena Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim ndio darseto fi Madarij as-Salikin wa huwa rajih, ndio rajihi. Chuwaye muntu chuwaye hakadiri na iwa ruhu ya mathalan isa muntu na maradhi ya bawasiri enzele na iwa kuwaye chenda shfanyirizwa hiyo nino operation shfanyirizwa amalia tambe bawasiri takpola hapo tena muntu oyo na yakini isa tena takuwa ni wajibu kenda fanyiliza ruhu yani dawa hiyo tambe tena hiyo ni abraz almasail zimo karka Qawli iz yani zasi tudhukirilo iyo tarafa muntu fanyiza ruhu ya dawa ni abraz almasail. Tena muntu chwaye fanyiriza ruhu ya dawa tena na muntu kutuluba iyo kusomelewa Qur'ani iyo nayo so mbovu muntu takadira kutuluba kusomelewa Qur'ani, lakini ulama hadire haingili katika 70,000 au alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Ishtakure bata hapa inshallah biidhnillah jiba isa suali zinu biidhnillah inshallah.